Dr. Zaituni Bokhari, ni daktari bingwa wa upasuaji.
Mimi niko natambua sana protocols. Mwenye nyumba, yani nyumba ni mama, lakini kiongozi ni baba.
Mimi naitwa Dr. Zaituni Bokhari, ni daktari bingwa wa upasuaji hospitali ya Taifa Muhimbili na ni rais wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania.
Kwa hiyo mwenye maokoto ni mshua. Mimi naanza na mshua.
Niko leo hii nimealikwa katika gala iftari ya Hinata Foundation.
Yani baba anzia juu ambapo sehemu mama hawezi kufika, ili uonyeshe wa.
Kwa kweli nimeguswa kwa hawa vijana, ni watoto wadogo sana, lakini wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa na vina manufaa makubwa katika jamii yetu.
Asante sana baba yangu, kwa kweli umeonyesha. Basi nimkaribishe mkurugenzi atoe neno.
Ukizingatia hasa hii kampeni yao ya hedhi huru kwa watoto wa kike.
Jamani, huyu anaitwa Dr.
Kwa hiyo hii hedhi huru kwa watoto wa kike, lengo lao kubwa ni kuwaelimisha watoto wa kike na kuwaeleza kwamba hedhi huru na salama ni muhimu kwa kila mtoto wa kike, kwa sababu
Baruani, ni baba yangu mlezi toka nazaliwa mpaka leo hii. Yaani nikimpigia simu moja baba yangu yuko hapa. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kuniheshimisha na kuwa hapa leo. Alikuwa ndio mkurugenzi wa Surgical Services katika hospitali yetu ya Muhimbili.
kukiwa hakuna hedhi huru, yani watu kama hawatazingatia ule usafi, wanaweza wakapata maradhi ya kuambukiza katika via vya uzazi, ikapelekea matatizo na madhara makubwa sana mpaka kifo, kufikia kifo.
Pia ni daktari wa macho. Kwa hiyo baba yetu tuko naye hapa na tunamshukuru sana kwa kuwa hapa siku ya leo. Asante baba.
Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana kwa jitihada zao, na sisi kama
Asante sana baba, asante sana mkurugenzi. Basi kwa msionijua, kwa sababu sio dhambi kujitambulisha, kwa msionijua, naitwa MC Classic Msomi.
mama zao, dada zao, tuko tayari kuwasapoti kwa hii kampeni yao na kuhakikisha inafanikiwa.
Niko available and cooperate kwa occasion zozote zile, yani zozote kwa maana ya zozote.
Asante.
Namba zangu ni 0749 70 41 71. Mimi kwa ubinafsi wangu ninashukuru sana organization ya Hinatas kwa kuniheshimisha, kwa kunichagua.
Labda mjomba pia pamoja na masuala ya hedhi, hebu tuambie support yako kwa mkurugenzi wa Hinatas kuandaa hii event, kuita watoto, kuweza kusherehekea nao pamoja.
Unajua walikuwa na listi wengi nyingi sana, na ukizingatia mimi ni upcoming, yani of course I'm an upcoming master of ceremony.
Vijana wengi wanashindwa kufanya hivyo, hebu kwanza mpe maua yake.
Kwa hiyo kwenye kuchagua wengi wakaniamini mimi niwaendeshe hafla yao.
Kwa kweli tukiangalia mkurugenzi wa hii foundation, Hinata Foundation,
Kwa hiyo kwa hilo tunaomba MC utoe ahadi.
ni kijana mdogo sana, yani ni ana umri wa miaka 23.
Kwa hilo mimi nawashukuru sana sana sana.
Kwa hiyo lakini ana mawazo kwa kweli makubwa.
Sasa mimi kama MC, na unajua mimi ni MC, lakini naombeni nijitambulishe vizuri.
Labda niseme tu yeye ni mkurugenzi, lakini pia mimi ndio mtoto wangu wa kwanza wa kumzaa.
Mimi ni MC Classic Msomi, lakini mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu wilaya.
Lakini niko naye nyumbani toka mdogo, namuona akiwa na ni kitu ambacho Aisha anacho.
Mimi pia ni katibu wa masa wa tawi langu la Mwampembe, lakini pia ni mjumbe wa baraza la umoja wa vijana kwenye tawi langu.
Aisha ana imani sana.
Kwa hiyo mimi na Mama Samia Suluhu Hassan na serikali nzima ya Chama cha Mapinduzi tunaahidi kusupport Hinatas Foundation shilingi 50,000 na kuwa available kwenye event yoyote, sehemu yoyote, wakati wowote.
Yaani imani yake toka akiwa mtoto mdogo. Mnaweza mkawa mnatembea, lakini akamuona mkashangaa Aisha anabaki nyuma. Ukiangalia nyuma kuna nini? Labda alikuwa kuna mtoto amemuona akiwa labda mlemavu au yuko kwenye mazingira fulani, atanambia mami, tumsaidie huyu mtoto.
It's a one call or one message then I'm there. Basi asanteni sana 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 sana.
Yaani toka akiwa ni mdogo, yani hata shule hajaanza. Kwa hiyo hiyo ari imekwenda akiwa shule ya msingi, anasema mama, mimi nategemea nikiwa mkubwa niwe labda niwasaidia
Kendra, karibu.
Assalamu alaikum.
watoto hawa, watoto ambao wanaomba hawana wazazi, watu wote wanawachukulia labda wahalifu, lakini sio wahalifu.
Waheshimiwa na wageni waalikwa, nawashukuru kwa kushiriki gala ya iftar ya Hinatas Foundation.
Kwa hiyo nimekuwa nikimsapoti, nikimkuza katika kujua kwamba kuna shida na raha.
Nawapongeza timu yote ya Hinata kwa zao, na pia asanteni kwa msaada wenu, mmetukumbuka umuhimu wa kushikamana na kusaidiana.
Kwa hiyo ni lazima pia katika moyo wake aweke space kwamba yeye pia ana wajibu wa kuwasaidia watoto, kitu ambacho mpaka hivi sasa hivi amekuwa nacho na ameweza kuanzisha.
Nawatakieni iftar njema, amani na baraka kwenu wote, nawatakieni mfungo mwema wa Ramadhani. Asanteni.
Alianzisha hii kampeni yake kama mchezo. Mama, mimi nataka kuanzisha foundation, lakini mimi nikamsupport kwa sababu kama ilivyo siku nyingine zote nimekuwa nikimsupport.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa na nifunge shughuli yetu.
Akitaka kufanya kitu namsupport.
Naomba niwashukuru tena wageni wetu waalikwa wote.
Kwa hiyo mpaka kufikia hapa ana full support ya wazazi wake, baba na mama, wote tumekuwa tukimsapoti mpaka hii event tumemsapoti kwa hali na mali, lakini jitihada kubwa ni yeye ameonyesha jitihada.
Wageni wetu waliofika hapa ndio wamewezesha shughuli yetu ya leo. Tunasema asante sana, tunawapenda, tunawathamini. Watoto wetu wa Mwembejua, sisi tuko pamoja nanyi. Kama mlivyosikia.
Asante.